Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Tabulele la. Tabulele la. Ndugu wajumbe, tumewaita hapa tunatengeneza nominees ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023. Mtataja timu, nyie mtakuwa mna pendekeza inafaa au haifai. Mjumbe kutoka Gaboni, mjumbe kutoka Egypt. Tabulele la.
Another time kwenye Sport Info leo ikiwa ni Novemba 1, 2023, matukio ni mengi sana ikiwa inaelekea Novemba 5, 2023 kwenye dabi ya Kariakoo pale ambapo Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi wakiwa wanawakaribisha Dar es Salaam Young Africans. Lakini siku ya leo matukio yote ameyakamata headlines Dar es Salaam Young Africans. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, kwa sababu sisi ndio rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na KD Car Accessories. Hawa ndio wakali wa kuuza accessories bomba za magari hapa town. Kila accessories yenye quality kubwa basi inatoka pale KD Car Accessories, iwe KD Base, iwe ile taa inaitwa LD Light inapatikana pale KD Car Accessories, Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Headlines zote kama nilivyokuambia hapo awali amezikamata Dar es Salaam Young Africans kutokana na leo CAF ku announce vile vilabu 10 ambavyo vinawania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Lakini pia kwa upande wa magolikipa tunaona Djigui Diarra akiwa anaingia katika magolikipa 9 wale 10, 9 anamenyana nao Djigui Diarra. Lakini mbali na hapo pia tujipigie makofi sana wa Tanzania katika timu ya taifa yetu, pia imeingia katika timu ya taifa zile 10 ambazo zinawania timu bora ya mwaka 2023 katika national team, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa pia inaingia. Sasa headlines Young Africans anazikamata katika klabu 10 ambazo zinawania tuzo ya klabu bora Afrika 2023 kwa mujibu wa CAF Awards. Sasa kama hujapita bado kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna habari hii, lakini kwenye YouTube channel yetu nimekuletea hapo story ya nyuma kuhusu Dar es Salaam Young Africans, ufalme wao hapa vile ambavyo ulivyo kwenye hizi klabu 10 bora barani Afrika ambazo zinawania tuzo hizo. Kama bado hujapita, naweza kukukumbusha hapa vilabu 9 na Dar es Salaam Young Africans ikiwa ya 10 ambavyo vinawania tuzo hizo. CR Belouizdad ambayo wako kundi moja kwenye klabu bingwa Afrika msimu huu na Dar es Salaam Young Africans wakiwa na Medeama pamoja na Al Ahly. Tunamwona USM Alger ambaye amecheza naye fainali msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. ASEC Mimosas wanaoshirika kuuziana wachezaji na Dar es Salaam Young Africans, naye anaingia kama klabu bora. Msimu uliopita alicheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Al Ahly bingwa huyu mtetezi kwenye klabu bingwa Afrika msimu uliopita ndiye ambaye alichukua, na tunamuona pia kwenye kundi moja la klabu bingwa msimu huu na Dar es Salaam Young Africans. Raja Casablanca msimu uliopita alifanya vizuri sana kwenye klabu bingwa Afrika. Wydad Athletic Club naye tunamuona hapo, au Wydad Casablanca, ikiwa timu kutoka pale Morocco mbili zimeingia zinawania tuzo hizo katika taifa moja, timu mbili pekee ambazo zimeingia ni hizo. Lakini Mamelodi Sundowns kutoka pale South Africa au SA pia ikiwa inaingia. Lakini pia timu nyingine tunamuona Marumo Gallants. Wengi wanajiuliza kwa nini Marumo ameingia, kwa sababu ni timu ambayo msimu uliopita ilifanya vizuri, ilicheza mpaka nusu fainali ya klabu bingwa, nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ni timu ya pili kuingia katika taifa moja. Tunaona Marumo wakiwa wanaingia na Mamelodi Sundowns. ES Tunis au Esperance de Tunis ikiwa pia inaingia katika vilabu bora kabisa barani Afrika, na Young Africans kutoka Tanzania na timu pekee kutoka Tanzania na Afrika Mashariki ikiwa inaingia katika kinyang'anyiro hiko. Lakini pia Djigui Diarra au Djigui Diarra golikipa kutokea pale Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kipa wa timu ya taifa ya Mali. Anajihakikishia namba zaidi katika timu yake ya taifa kwa sababu mwanzo hakuwa golikipa namba 1. Tunamuona naye akiwa anaingia hapo akiwa anachuana na baadhi ya magolikipa kama Mohamed Al-Shanawi kutokea pale Egypt, golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Egypt. Lakini pia Al Ahly tunamuona Yasin huyu kutokea pale Morocco, tunamuona golikipa Andre Onana kutokea pale Kameruni, lakini pia ni golikipa wa Manchester United ambaye kila siku anazikamata headlines zake kimataifa. Golikipa mwingine tunamuona kutokea South Africa anaitwa Ronwen Williams. Tunamwona pia golikipa mwingine anaitwa Edouard Mendy kutokea pale Senegal, pia anacheza soka la kulipwa Ulaya. Tunamuona Osama Benbot pia kutokea pale Algeria tunamuona anaingia. Yusuf kutokea Morocco akiwa anaingia, na magolikipa wawili kutokea Morocco akiwa anaingia pia tunamuona. Djigui Diarra kutokea Mali anacheza klabu ya Dar es Salaam Young Africans, credit kubwa anaipata kutokea Dar es Salaam Young Africans. Pape Mamadou Sy tunamuona pia akiwa anaingia kutokea Senegal. Magolikipa wengine pia kutokea Senegal wakiwa wanaingia ni magolikipa watatu, wa mwisho anaitwa Landing Badge pia akiwa anaingia. Hiyo ndio listi ya wale magolikipa bora ambao wanaingia kwenye Goalkeeper of the Year kwa magolikipa wa kiume kwenye CAF tuzo zao za mwaka 2023. Sasa kitu kikubwa baada ya hapo nikapita kwenye page mbalimbali za mitandao ya kijamii. Page ya Ali Kamwe nimepita pale, msemaji wa Young Africans, ndio kitu ambacho anacho cha kutamba. Yeye ameweka nini au ameandika nini? Ameposti kwa Young Africans vile ambavyo imekuwa klabu bora barani Afrika ikiwa ni ya tuzo hiyo, lakini pia Ali Kamwe ameweka kiigizo kifupi akiwa na Privadinho Alwatan, hawa wote wakiwa katika kitengo cha habari pale Dar es Salaam Young Africans, wakiwa kama wanaigiza mchakato vile ambavyo umeenda, lakini pia kuwacheka watani wao Simba Sports Club. Hebu tazama hii afu nipe maoni yako.
Tabulele la. Tabulele la. Ndugu wajumbe, tumewaita hapa tunatengeneza nominees ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023. Mtataja timu, nyie mtakuwa mna pendekeza inafaa au haifai.
نعم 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 نعم.
Mjumbe kutoka Gaboni, mjumbe kutoka
Yeah.
Egypt، مصر.
Egypt. Tabulele la.
لا،
CR Belouizdad.
صحيح صحيح، العربية صحيح
Ako sawa. Ako sawa.
Sawa. Raja Casablanca
صحيح صحيح. 3-0، 3-0 أواي.
Atoke.
anastahili.
Yalla.
بنجامين مكابا 3.
Yalla.
Anastahili. Tabulele
La.
ما شاء الله ما شاء
Mamelodi Sundowns
الله. صحيح
Jezi.
صحيح صحيح.
apite kwa jezi.
Kwa jezi.
Young Africans
ما شاء الله جدا، كثيرة كثيرة.
Medali timu kubwa hiyo.
eh?
Metrebo
صحيح وصحيح وصحيح.
imesaidia mpaka hiyo timu yao ya taifa
الحبيبي
Okay.
iweze kufika mbali. Timu yao ya taifa imeingia kwenye nomini, ina wachezaji wengi kutoka hiyo timu.
Okay. Okay. Okay.
Medali.
Kwa Yanga inastahili kwenda.
الحبيبي صحيح، كثيرة جدا، كثيرة كثيرة.
Stahili Jidda. Tabulele la.
لا
Kuna mpinzani mmoja hapa ametuma email naiona.
نعم tena
Naitwa Simba.
لا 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 لا
Hapana.
Kwa ajili ya nini?
Tumkate.
Toa.
لا mwenyekiti, habari gani tena mwenyekiti?
Futa hiyo email.
Tumkate.
Kata.
Kata mwenyekiti.
Lakini kafika robo finali.
Robo finali mafanikio. Wewe unaenda wapi wao?
Wajumbe.
لماذا
Kama hataki tuondoke.
Kwa nini لماذا؟
Subiri wajumbe.
Tuondoke basi.
الربع فاينالي.
Lakini wanasema wanakufa kiume.
Si tuondoke.
لا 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 لا، hichi kikao tu wala
Sio mashindano ya kufa kiume haya. Sio walituma email wakashirikishwa kule. Na huko washirikishwa.
Kwa hiyo tumkate.
Ondoa.
Raja Casablanca 3-0، Simba 0.
Tabulele la, tumkate.
لا tumkate.
Mpaka ondoa. Ondoa.
Kata kata
Tumkate.
Kata katwe.
kata.
Akatwe.
Tabulele la, akatwe.
لا akatwe akatwe.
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 Asante ndugu wajumbe.
Tumemaliza kikao.
Kimeisha.
Unaonaje hapo afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans na timu yake kiujumla, ikiwa yuko na Privadinho na Alwatan wakiwa kama wanacheka hivi, kiigizo hiko kikiwa kama utani hivi wa jadi kutokana na vile ambavyo mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans kwenye kuingia kwenye tuzo hizo kwa msimu huu 2023 kama Klabu bora na golikipa wao pia kuingia. Hebu nipe maoni yako, kipi ambacho unakifikiria hapo kuhusu hiki kiigizo ambacho wao wamekitengeneza. Lakini usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories. Wakali wa kuuza accessories wanapatikana pale mtaa wa Lumumba na Mchikichi Mnazi Mmoja. Watakuuzia accessories bomba zenye quality. Sasa hivi kuna LED power. Hii ni light ambayo ya gari ambayo ina mwangaza mzuri kabisa. Wenyewe wanakuambia hakuna ajali ya ghafla au kona ya ghafla. Taa ambazo natumia ni hafifu. Leo nenda pale ukajipatie KD LED light power nzuri kabisa ambayo itakuwa na muonekano mzuri pale ambapo unafunga kwenye gari yako. Na tulishai kujaribu hii taa bwana, kwenye maji inawaka na haiharibiki. Ukipita kwenye Instagram page yetu ya JRMTV na Instagram ya KD Car Accessories ambayo ni k.d Car Accessories, basi utaweza kuona hii taa ambayo inaonyeshwa sasa hivi ndio taa nzuri ya gari duniani kwa kutokea inapatikana KD Car Accessories kwa hapa Tanzania. Wanadesign na kushonea seat cover za magari, wanauza Android za magari size zote. KD Car Accessories pia wanauza carpet za magari aina zote. Wafuate kupitia Instagram kwa jina la k.d_car_accessories na vizuri sana. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?